Ndugu zangu wana Kili Water, pamoja na kazi nzuri ambazo mnazozifanya, lakini kwa hapa Rombo tunataka tufanye mageuzi. Hatufanyi mageuzi kwa maana ya kutaka kuwafukuza tu watendaji, hapana. Tunataka tufanye mageuzi ya maboresho juu ya utendaji wa utoaji huduma katika eneo hili la Rombo. Nini maana yangu? Tunataka sasa badala ya kuwa na bodi, badala ya kuwa na kampuni, sasa hivi tumeshakuwa zaidi, tunataka tuwe na mamlaka yetu hapa Rombo ili iweze kutoa huduma zaidi katika eneo hili la Rombo. Kwa hiyo natangaza rasmi kwa kikao hichi, badala sasa ya kuwa na kampuni ya Kili Water, hapa eneo hili tutakuwa na mamlaka rasmi, kwa maana ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Rombo. Kwa hiyo Kili Water itakuwa imejifia kimya kimya. Na pamoja na hapo, niwaombe sana, nyinyi ndio mtakaokuwa mmefanya kazi, lakini hatuwezi kukubali kwamba tubadilishe chupa tu ya waini alafu waini baki ile ile, haiwezekani. Nataka mbadilike juu ya utendaji wa kazi. Tunataka twende tukatoe huduma ili wananchi wa Rombo waone sasa utofauti wa Kili Water na utofauti wa mamlaka ya maji. Naamini hii kazi mnaiweza na wala haijawashinda. Tunakwenda kuboresha makusanyo ili na nyinyi mambo yenu yawe vizuri. Hapo vipi? Tunataka kwenda kuboresha huduma maeneo ambayo hayana maji, watu waweze kupata huduma ya maji. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Tuna kazi moja tu ya kuhakikisha wananchi wa Rombo wanapata huduma ya maji safi na salama. Na kwa kuanzishwa kwa mamlaka hii ya maji sasa iendane sambamba kwa haraka juu ya utekelezaji wa mradi mkubwa zaidi ya bilioni 10 ili kuboresha sasa hali ya upatikanaji wa maji katika mji huu wa Rombo. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayatoa leo hii, nitamteua mtu ambaye atakaimu sasa mamlaka yenu hii ili na mimi niweze kupima hali ya utendaji wake. Na nashukuru Mheshimiwa DC, nitakupa jukumu hilo, utaniambia bwana, na viongozi hapo mpo, huyu bwana hii kazi ameianza vizuri na ameimudu. Mi kazi yangu ndogo tu nitamuidhinisha, lakini kwa muda huu sasa mkurugenzi wa mamlaka hii ya maji ambaye atakayekaimu atakuwa ndugu yetu Kavishe, ataweza kusimamia kwa muda huu. Kavishe, uko wapi bwana? Njoo hapa mbele. Kavishe, tunakupa hili jukumu la mamlaka hii ya maji. Jukumu lako la kwanza kubadili mindset ya kwako mwenyewe na hawa watendaji, kwamba mna jukumu la kuboresha huduma kwa wananchi wa Rombo ili waweze kupata huduma ya maji. Lakini jukumu la kwanza utambue wateja wako. Mnaweza mkawa mnatoa huduma tu lakini hamwajui. Leo hapa mnasema mna 60% ya maji inayopotea. Hii ni maji, ni eneo kubwa sana. Ndio maana na challenge nikipita huko mtaani nitaona hayo maji mnasema 60%. Ukatambue wateja wako, si uende tu kurupu kurupu. Shirikisha viongozi, watakusaidia na utafanya kazi vizuri sana. Mheshimiwa DC, nikukabidhi na umsaidie. Kazi ya kwanza, panga timu iende ikatambue wateja. Sisi hapa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Rombo, wateja wetu ni wapi, wangapi, ili uje sasa na maboresho na wateja hawa kadhaa, nini mtakachoweza kukifanya ili niweze kuwahudumia wateja wangu. La pili, lazima uimarishe sasa, eneo gani hapa nikiweka nani nitaweza kufanya vizuri zaidi. Shirikiana na viongozi wako, shirikiana na wenzako.
Sio tena leo nimepewa ukurugenzi hapa, unaanza kumpigia mama, viongozi wanakupigia simu, mama anapokea, anasema baba kalala, anasema siamshi, na kuondoa asubuhi tu. Ukitaka kufanya kazi vizuri, shirikiana na watumishi wako. Ukitaka kufanya kazi vizuri, shirikiana na viongozi wako, watakusaidia sana. Mimi ninapokueleza, ukianza tu kutambua hawa wateja wako, utaona tu kumbe hapa nikifanya kitu fulani hapa watu eneo hili watapata huduma ya maji na maboresho yatakuwa mazuri. Na pia nitakuundia timu itakusaidia ili waweze kupitia miundombinu hapa na yapi ambayo tunaweza tukayafanya kwa haraka. Kwenye swala la pesa wala usijali kabisa, nimeongea na viongozi wamezungumza, na naomba nizungumze hapa kwa kuwatia moyo mamlaka mpya ya usafi wa mazingira Rombo. Ukisoma Mathayo 7:7 nasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Viongozi wangu wa Rombo mimi nimekwisha kuwafungulia, tutawapatia fedha ili mboreshe miundombinu, wana Rombo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo hamna kisingizio, ni kazi tu. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema kazi iendelee. Kwa hiyo watumishi wa Rombo, wala hatujaja kumfukuzisha mtu kazi, utajifukuzisha kazi mwenyewe. Sisi kipimo chetu ni KPI, Key Performance Indicator, tutaiwekea mamlaka yenu. Umeshindwa kufikia malengo, tutakuondoa. Lakini kwa mtu ambaye anafanya kazi, tutampa nafasi, tutampa mazingira ili ya kuhakikisha kwamba anafanya kazi na afurahie kufanya kazi katika mamlaka ya maji safi hapa Rombo. Nataka niwarudie tena, hii kazi mnaiweza na wala haijaishindwa, lakini lazima mbadili mindset za kufanya kazi. Kufanya kazi kwa mazoea hatutokubaliana. Kufanya kazi vile ambavyo mnasema ndivyo tulikuwa tukifanya kwenye Kiliwota, hakuna nafasi.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.